Yes, bwana, kama nilivyopiga intro kwangu pale nje nikwambia hapa tuko Bela Bela Studios Bamburi na vile vile pia hapa kunafanyika the SKB Rap Battle round 2, au sio bwana? Na nikaona itakuwa makosa sana kama tutapata mwenye hapa haswa ama Bela Bela Studio nani ambaye nani kama cameraman wangu nacheki vizuri na tuko naye tayari hapo. Mama, mambo?
Mzuri sana.
Uko fiti kabisa.
Niko salama.
Au sio? Bwana, Bela Bela Studio ningetaka kufahamu yani Bela Bela ni nani na mbona hiyo jina ya Bela Bela na mbona Bamburi na hiyo mzunguko, yani the art of this, and was it your dream kama kitu kama hii ama ni passion ama nini ilikudrive kufanya kitu kama hii?
Hii space ni collection ya passion zangu zote. Kila kitu napenda iko hapa. Napenda mimea, napenda photography, napenda art, napenda kukaa na wasanii. So all my passion nimeweka under one roof. Na as I'm thriving, I'm thriving also with others. Yes.
Bwana sana, naona pia leo hapa kunafanyika the SKB. Mimi sijui SKB hasa inamaanisha nini, lakini unajua battle ndo maybe utueleze nini kinafanyika basi leo.
Sanaa Kama Biashara ni an organization yenye ilianzwa na MMS Advocates. Ni platform ya kukuza wasanii actually na talanta yao. They scout for talent and capacity build them to enable them to become, you know, to maximize on their potential actually as artists. So it is one platform that I really, really love collaborating with because it's aligned with my objective and what we are about actually. So hii rap battle walienda out of the box. Unajua sana sana watu wakisema wasanii, watu hufikiria, watu wanafikirianga watu wa kuchora, watu wa kuimba, watu it's very rare for people to start looking for rap artists. Yeah, so they did this in collaboration with other organizations. Tuko nao, kuna Kubwa Studios, kuna nini MMS Advocates, kuna nini organizations kadhaa kadhaa wameshikana ili waweze kufanya hii ikuwe possible. But number one ni SKB, yeah? So today is like a semi-final round 2 of the rap battle. Sasa wenye watatoka hapa ndo wataenda finals. The good incentives that will come out of this for the artists, I think there will be like recording, will help them with the branding and photography. There's even a cash prize, yeah? And the mentors also, akina Kalamoto, big names, yeah? Kubwa Studios, you've seen them there, you've seen Regina. So it is I think a very good platform for this, for the artists. Yes.
Na maybe after mtu ashashinda ashapewa zile pesa, maybe after hapo kuna plans za kwamba ndo mwas kuna ile kusign ama Bela Bela Studio haijafikia hapo kwamba inaweza sign msanii nikamsukuma kama wewe msanii wao kabisa.
Kuna mazuri, sitaki kuongea hapa sana juu we are many partners, but you will see the winners will come out with something very solid. Yes.
Na maybe kuna plans zingine pia mbali. Okay, sawa. Now umesema mmepiga rappers na walikuwa kama walikuwa wameachwa nyuma kidogo. What if pale nje kuna mtu ambaye anaimba lakini anatamani kitu? Ana chance?
Of course, this is just like this one was not meant for rappers, yeah. But I'm sure with time we will come up with different groups to support, yeah. Because SKB is not just about one form of artist, because art is quite diverse, yeah. So pole pole tutaingia kwa tuone wasanii wote wa kuimba, wa kuchora, wa kufanya hizo talanta zote hizo, yeah.
Sawa. So far so good, nadhani vile tukimalizia naye sitaki kuchosha sana hii, nataka tumalizie naye. Nimeona sasa unajua watu wengi wanaona kama labda wana rappers ama watu wanafanya muziki kama hizi za kurap rap, wanaona labda ni watu wahuni, wanakaa watu yani for your own opinion, maybe unaweza zungumziaje so far vile umekaa nao round 1 na sasa tuko round 2, unaweza zungumziaje?
Hiyo inakuanga changamoto kubwa sana. Hata mimi tuseme kama mimi msanii, even coming up, I've been in the industry for a while, and coming up, starting from my own parents, we were stereotyped a certain way, which is quite unfair. So in fact, what one of the core values and core objectives for SKB is to try and nurture these creatives and bring them out as Business people, sanaa kama biashara, ili waweze kufanya hizi sanaa yao ni walete pesa na waweze simama mbele ya watu na waweze kujulikana. It's very, very sad because even I as a creative entrepreneur, for me to reach here and to be able to stand in spaces and to be able to talk to people who in quotes matter, it took time. Yeah. It is a very good thing that this is happening. It's a very good opportunity for these creatives to be able to brand themselves and do these things right. Mostly inakuanga ni kwa sababu hawajui vile ya kufanya. Hawana support, hawana mtu wa kuwashika mikono, hawana mtu wa kuwa guide. Yeah? But kuna wale wameweza ku, like for example Kala Moto kwa rap for example, ni mtu mwenye akienda mahali watu wanasimama, waelewa? Yeah, but it has not taken hakuanza overnight. Yeah? Sasa mtu kama huyo ndo anaweza saidia hawa waeleze, anaonyesha it is possible. Ni kitu yenye unaweza fanya, unaweza ishi na sanaa, ufeed familia yako na sanaa na uheshimike na sanaa. So that's a stereotype that we're trying to break down that needs to change, yes.
Sasa malizia na kuongea na mzazi yote pale nje, maybe mtoto wake ana talent, alafu maybe anaona kama labda talent ni kitu ya si kitu ya ina pesa, kitu ya inaweza kuwa kama dream ya mtu. Talk to them tukimalizia, fupi malizie na social media za Bela Bela zinapatikana wapi tukimalizia.
Sasa kitu naweza advise parents, mtoto wako akikuja mbele yako naseme ni yeye ako na hiyo passion. Okay, kuna zile za kujiekelea, but mtoto mwenye ako creative anaanzanga na utoto, ile saa zile bado hajui kujifanya, utaona mtoto wako ako tofauti, na ni kitu yenye ikikuwa kwa damu yake, afadhali umsaidie juu asipotimiza hiyo ndoto yake ama asipo guided kufanya hiyo kitu anafanya, ndio utampata pale anaanza kuvuta drugs juu ya frustration. Okay? So fine, unaweza mtaka, ukitaka mtoto wako aweze kufanya nini, labda unaweza mtaka afanye daktari na nini na nini, fine, mweke afanye hizo vitu unataka afanye, lakini pia hii side yake msupport pia kidogo, ndio yeye mwenyewe akikuwa na hiyo akili ataweza in adulthood ku make your decision, kweli nataka hii, lakini anajua mzazi wake akumfeli kama ni hiyo part nyingine ya kufanya hii. Yes.
Sasa mimi niseme tu asante sana Bela Bela na all the best, thank you sana. Bwana, tumekuwa na Bela Bela ambao ndiye mwenye Bella Studios, ambao as we speak sasa tuko hapa kwenye hall ya kwake ambapo tunafanya the SKB Battle round 2. Stay with us in Tizo Media, subscribe kwa channel ya kwetu. Vile vile pia big up sana mwanangu nyuma kamera. As always at BT anafanya kazi poa sana. Ah, okay. Channel za hey, basi ongelea social media sasa.
Yeah, so we have tuko na the studio part, which is Studio Bela Bela, Instagram, Facebook, tuko na website pia. Kisha tuko na pia Sanaa Kivulini, the art part of our studio. Pia iko Instagram, iko Facebook na TikTok.
Au sio bwana?
No.
Basi mimi sina ziada. Oya. Pandisha hiyo mzee. Asante.